Asubuhi ya leo Yesu, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante Yesu kwa maana uko pamoja na sisi. Asante Jehova kwa wakati umefika Mfalme, tunapoenda kusikia kutoka kwako Jehova Shama. Tunaomba Yesu katufungue masikio yetu ya kiroho. Yesu kafungue kuelewa na kufahamu kwetu, ni kwa ajili ya neno lako Jehova Shama, na ninaamini ya kwamba unajua kile tunahitaji Mungu. Unapoenda kunena nasi Yesu, wache Yesu tukakuwe tayari kufundishwa na wewe, tukakuwe tayari kukemewa na wewe, tukakuwe tayari hata kubarikiwa na neno lako. Asante Mungu, maana tunaamini umetuandalia chakula ambayo tunahitaji. Tunamfisha mtumishi wako nyuma ya msalaba wako, anapoenda kunena nasi tusimuone yeye, bali tukakuone wewe ukitie katika kiti chako cha enzi. Asante Yesu, maana kupitia neno lako utatufinyanga na Yesu utatubariki. Uinuliwe milele yote kwa kuwa ni Mungu. Asante Mfalme, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu na kukuabudu, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na
Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Ingabire Chantel. Mi ni mama, niko na mume mmoja na watoto wawili, na Mungu atubariki sisi wote. Ninashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo juu Mungu amekubali kunipea kitu ya kuambia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru viongozi walifikiria wakasema acha wanipe nafasi hii, Mungu akaweze kuwabariki. Na ninashukuru nyinyi wote mumeamua mkasema acha mkuje kwa nyumba ya Bwana msikie ni nini Mungu anaongea na nyinyi, ama ni nini Mungu anataka kuambia nyinyi wote. Sisi wote tubarikiwe pamoja. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukabia, acha tufungue Biblia zetu tusome kwa kitabu iliandikwa na Luka 10, tuanzie mstari wa 30 tufikishe 37. Msomaji mzuri atusomee kwa Kiswahili. Luke 10 verse 30. Mwenye amefika atusomee na Mungu akaweze kumbariki. Luke 10 kuanzia mstari wa 30.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu kufa. Na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mwema katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, akamwona, akamhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Neno la Bwana.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumemaliza kusikia story. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Hapa ukianzia mstari wa 25 unaona vile walianza kubishana. After ya kubishana, Yesu akawaambia kuna mtu mmoja alikuwa Anaishi Jerusalem. Leo nataka mimi na wewe tujue tunaishi wapi. Kuna njia mbili tumesikia kwa hii neno. Kuna mji unaitwa Jerusalem na kuna nchi ingine inaitwa Jericho. Hapa Jericho ama Jerusalem, wewe Mkristo unaishi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie huyu mji wa Jerusalem. Watu wanaishi kwa huyu mji ni watu wanakaa aje ama ni watu wa aina gani? Jerusalem hanaishi watu wameokoka ya ukweli. Hanaishi wale watu kila siku wanasifu Mungu kwa wakati wowote. Wakati wa shida wanaheshimu Mungu na wanaogopa kutenda dhambi. Wakati wote mtu akikuwa ameokoka anakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiona shida, aoni hizo ni shida, anaona hizo ni jibu zake. Bwana Yesu atutendee mema. Mtu anaishi Jerusalem anakuanga na furaha, anakuanga na upendo, yaani siku zote hata ukimuona unaona huyu mtu kweli ameokoka. Huyu mtu kweli aishi mahali wengine wanaishi. Mtu anaishi Jerusalem, hata ukimuona tu hivi kwa uso wake unasema kweli huyu kuna mahali anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaishi hapo? Kwa maisha yako yote unakuwa na furaha kila siku. Kwa maisha yako yote unatenda mema kwa majirani, unatenda mema kwa kazi unafanya, unatenda mema. Unakuwa na furaha, unakuwa na upendo. Unachukua muda, unasoma Bible, wimbo zinakaa ndani mwako. Huyo ni mtu mwenye anaishi Jerusalem. Acha tuangalie hii nchi ingine inaitwa Jericho. Jericho ni mahali kunaishi wajambazi. Si Bible imetuambia hivyo? Huyu mtu ametoka Jerusalem mahali kwa furaha, akashuka tu kidogo hivi, akaingia kwa hiyo nchi ingine inaitwa Jericho. Akakutana na akina nani? Majambazi. Jericho inaishi wajambazi ndio wanaishi. Masengenyo wanaishi Jericho. Washarati wanaishi Jericho. Wezi wanaishi Jericho. Waongo wanaishi Jericho. Hapo ni mahali kubaya sana. Ukipata mumama anaishi hapo Jericho, kila siku kwa mdomo yake anakuwa na masengenyo. Hakuna kitu kizuri inakuwa kwa mdomo wake. Anakaa akisema, ai, fulani hata hajaokoka, fulani hata nikimuona haisi furahi. Hizo ndio maneno zinakaa kwa kinywa ya huyo mtu. Je, unaishi wapi? Mimi naishi wapi? Mimi na wewe na mimi tufanye nini? Tuchunguze, tuangalie tunaishi mji gani? Tunaishi Jerusalem ama tunaishi Jericho? Tumeona ya kwamba hapa Jericho si watu wajaokoka peke yao wanaishi hapa. Tumeambiwa mapasta wanaishi hapa Jericho, waimbaji wanaishi Jericho, na wafai kuishi wapi? Jericho. Wanafaa kukaa Jerusalem. Yesu atutende mema. Sasa huyu mtu mmoja alikuwa anaishi Jerusalemu, yaani huyu mtu alikuwa ameokoka. Siku moja akateleza tu kidogo, hata hakukuwa anataka kuteleza, lakini bahati mbaya akateleza, akajikuta ako Jericho. Alikutana na wajambazi, walimfanyia vituko, wakamchapa, wakamnyang'anya kila kitu. Juu ya nini? Hawakukuwa wamezoea Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kukuonea huruma hapo. Hata kama mama yako anaweza kosa kukuonea huruma, bosi yako anaweza kosa kukuonea huruma, jirani anaweza kosa kukuonea huruma kwa shida yako, majirani wanaweza kukosea huruma kabisa, umeona uko peke yako, lakini leo nakutangazia Msamaria mwema ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Ameshuka na ako na huruma. Hataki kujua umeumia kiasi gani, hataki kujua umefanya dhambi kiasi gani. Yeye anataka kusikia moyo wako ukilia, ukimwambia, oh Yesu, nimejua nimekukosea, nimefanya dhambi mingi, lakini leo nisamehe. Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Usijali, unaweza kuwa umekunywa pombe na wewe ulikuwa Mkristo. Usijali, ambia Yesu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mkristo alikuwa anaishi Jerusalem, akashuka akaenda Jeriko. Yesu alimuonea huruma. Juu mbeleni alikuwa anaomba vizuri, alikuwa Mkristo, alikuwa anaenda kutembelea watu, alikuwa anafanya vitu mzuri, lakini bahati mbaya akashuka. Acha niwaambie, unajua kitu ya kukuangusha si kitu kubwa. Unaweza pigia mtu simu umukisi kwa simu, hiyo tu ikupeleke Jeriko, hiyo tu peke yake ikupeleke wapi? Jeriko. Lakini bahati mzuri umejua kama kuna mahali umeteleza kidogo, ambia Yesu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Yesu nisamehe kwa ile kitu nimefanya nini, nimekosea, nimejua nimefanya dhambi, lakini nanyenyekea mbele zako, unisamehe. Hapa huyu mtu watu walikuja kumchungulia ama kumshangilia. Pasta alishuka akakuja akamwangalia. Sasa na huyu pasta ako wapi? Ako Jeriko. Pasta ako wapi? Na yeye anaishi kwa hiyo nchi ya Jeriko, nchi ya wajambazi, nchi ya washarati, nchi ya kufanya dhambi. Akashuka akampata kwa hiyo nchi. Juu amekataa kumsaidia, juu na yeye anafanya vile alifanya. Mungu atusamee na atuhurumie. Akamupita akaenda. Pasta amempita ameenda, hajamsaidia. Akashuka mwingine, acha tuseme ni mwalimu. Mwalimu na yeye ameshuka, amepata huyo mtu kwa hiyo dhambi. Amepata huyo mtu kwa mfano amekunywa pombe. Na huyo mwalimu yeye mwenyewe anakunywa hiyo pombe. Anaweza mkataza aje? Wanaishi nchi moja, hakuna huruma, hakuna usaidizi. Akakuja diakoni, diakoni na yeye ako kwa hiyo nchi, hawezi saidia huyu mtu. Lakini Bwana Yesu asifiwe, tuko na msaidizi. Haleluya. Hata kama hawa watu wote wajakushauri kwa maisha yako, unaweza kuwa unajua mtu anakunywa pombe na unamuona akikunywa pombe, lakini hata siku moja hujaienda kumshauri, na unajua mnashiriki kanisa moja, na unaona mtu tu anapita, alikuwa anakuja kanisani, siku hizi hakuji, hata siku moja hujaichukua siku yako uende kumuongelesha. Kwa nini siku hizi sikuoni kanisa? Kulienda aje? Hata kama hujaona huyo mtu, leo Msamaria mwema amekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ako na huruma mingi sana. Kuna watu wameumia juu ya nini? Hawana msaidizi, lakini Yesu ametuma msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na uoga yoyote. Haleluya. Usikuwe na shida yoyote. Hata kama umefanya dhambi gani, leo nyenyekee mbele za Mungu. Mwambie Mungu.
Dhambi nimeteleza, lakini nataka kurudi mahali nilikuwa naishi. Je, mimi na wewe tunaishi wapi? Viongozi tunaishi wapi? Munaishi wapi? Waimbaji munaishi wapi? Wakristo tunaishi wapi? Wahubiri tunaishi wapi? Unaweza kuna ubiri lakini unaishi wapi? Jericho. Unaweza kuna imba lakini unaishi wapi? Jericho. Unaweza kuna fanya kazi ya Mungu yote, hata wakisema tutoe msaada fulani unatoa, lakini unaishi Jericho. Kama unaishi Jericho, hiyo ni kazi bure. Hiyo ni kazi bure. Tafuta njia ingine ya kurudi kuishi Jerusalem. Jerusalem kuna amani. Huyu mtu venye alikuwa anaishi Jerusalem hakukutana na shida yoyote, si ni ukweli? Bible silituambia hakukuwa na shida yoyote, lakini kuteleza tu kidogo, kuteleza kwako ndio kumekuletea shida zote uko nazo. Kuteleza kwako ndio maana kila mtu anasema huyu mtu anakurushia mawe, anakurushia vitu mbaya, kila hata hakuna mtu anakuongelelea mema. Juu ya nini? Ya kuteleza kwako. Lakini usijali. Bwana Yesu asifiwe. Leo Msamaria mwema amekuja na kuna huruma. Haleluya. Msamaria mwema ako hapa, ako na huruma. Na kuomba moyo wako unyenyekee, moyo wako unyenyekee, moyo wako unyenyekee. Waambie Mungu, Mungu nisamehe. Juena moyo wako ni wewe unajua vile umeteleza. Lakini Msamaria mwema ako hapa. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya kazi ya Mungu, anaitwa Samson. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Siku moja wakakuja, alikuwa ameenda kufanya kazi, wakakuja wakapeleka bibi yake. Kurudi kwa nyumba akapata kuna bibi. Akasema hawa watu lazima na mimi wanione, na ni lazima wanijue kama mimi sio mtu wa kuchezewa. Akaenda akachoma vitu zao zote. Kumaliza kuchoma, akaenda kujificha. Alienda wapi? Jerusalem. Akaenda Jerusalem ama akaenda mlimani maombi. Lakini hawa watu na wao wakasema lazima huyu mtu tumuue, lazima huyu mtu tumutafute, lazima na sisi aone kama tunafanyia shetani, hatuna huruma na yeye. Alafu juu hawakukuwa wanajua, watu wa hapa nje hawajui siri zetu, lakini sisi tunakutania hivi tunajuanga siri. Mnaweza jua, mnaweza sema ai, Mama Alex, nikishika hapa najua taanguka chini. Juu ya nini? Tunakutania hapa kwa mlango, tunaomba, tunaongea mambo ya Mungu. Mnajua mahali kuna nguvu zangu kidogo kidogo. Juu ya nini tunajuana? Halafu hawa watu walikuwa wanajifanya ni Wakristo na kumbe wanaishi wapi? Jericho. Wakasema tunajua mahali huyu mtu ako, tunajua mahali akifanya kitu, tunajua mahali anaenda kujificha, tunajua mahali akikuwa na shida, tunajua mahali anaenda maombi, tunajua vile anakaa. Sisi Hajaokoka juu ya nini? Tunakuanga wabaya, tunakuanga na mawivu. Ukiona mtu anaenda kubarikiwa, unakuwa na wivu, unaanza kusema hapana, hawezi fanya kitu kama hii. Ndio maana unapata vitu zote, unaona kitu mtu amesema niko na sherehe fulani, na hajaambia watu juu ya nini? Juu ya wivu. Juu watu wote wanaishi wapi? Jeriko. Huwezi kuwa na wivu tunaishi Jerusalem. No. Hapo unaishi wapi? Jeriko. Alafu wakachukua wale wakaenda peke yao kwenda kuambia huyu mtu wa Mungu. Wakamuuliza, kwa nini umefanya hivi na umetuletea shida? Akasema, mungejua kitu walinifanyia amungekuja kunichukua munipeleke. Lakini mtu wa Mungu, acha niwaambie, hata mtu kama anaomba ya ukweli, hata ufanye nini ama utende nini, Mungu atamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata umchukie aje, kama yeye ni mtu wa Mungu, lazima mbinguni zitashughulikia huyo mtu. Aliwauliza swali moja, akawauliza, muniambie ukweli, nyinyi hamtaniua? Juu tunajuana, watu wameokoka, tunajuana. Mtu anaweza kukuua kabisa na mnashiriki na yeye akakuua kabisa, wanaenda wanazika, lakini kama siku yako ijafika, Mungu atashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, hamtaniua nyinyi? Wakasema, hatutakuua, tunakufunga makamba hiyo mikono yako, juu tunajua ukiinua mikono hivi uombe tutapata moto, lakini tunakufunga. Akakubali, akasema munifunge. Wakikufunga usianze kupishana na watu, kubali tu wakufunge. Wakikuongea mabaya, kubali, patiana mikono yako ifungwe, unyenyekee mbele za Mungu. Wakikuja waseme wewe ni msharati na unajua ufanyaje hizo dhambi, kubali wakufunge mikono, ndiyo kazi yao. Kubali na Mungu atatenda kazi yake. Kubali tatizo yoyote uko nayo, kubali ikushike mkono, lakini usimame imara na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama wakamfunga mikono. Unaweza kuwa uko na tatizo ya ndoa yako, simama, simama, hiyo ndoa ikufunge mkono, simama ikufunge mkono, usimame imara, Mungu atajidhihirisha kwa hiyo ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa una mtoto, umekuwa na miaka mingi kwa ndoa, lakini hujabarikiwa na mtoto. Simama imara, hiyo mnyororo ikufunge wa kuongea mabaya, lakini piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu atajidhihirisha kwako, akupatie ile kitu. Unaweza kuwa una kazi, wenzako hata ukienda kuwaomba 50 bob wanaanza kukuongelelea vitu mbaya. Kubali waongee, siku moja na we utawapea mingi kuliko hiyo 50 bob ulikuwa unawaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubali, na yeye akakubali, akafungwa mikono, wakamtoa mahali alikuwa, wakaenda kufika kwa hawa maadui, wakaanza kupiga nduru, wakasema, wewe leo tunamuua, alitufanyia hii na hii, alikuwa anafunga, alikuwa anaombea kanisa, alikuwa anaenda kuangalia wagonjwa, leo hatatoka, leo tunamuua. Waue nani? Mtu wa Mungu, hata wakifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko kwa shida, kila mtu anapiga nduru.
Kwa hiyo shida, lakini piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yeye akakubali, akaangalia mbinguni. Haleluya. Kama kuna kitu imekushinda, amua uchukue siku mbili uangalie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Chukua siku moja uangalie mbinguni, hiyo shida yako itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Halafu vile tu walimfunga, maneno imekuwa mingi. Leo Samsoni anakufa, alikuwa ametuangamiza na maombi yake, lakini leo amekufa, atapata kazi, ataona kitu alikuwa anataka, ataona kitu mzuri. Leo ni kuisha, anaisha. Haishe nani? Ni wao wataisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Akateketeza ile kamba zote zilikuwa zinamfunga, zote zikakatika, mikono yake ikarudi kufanya kazi. Haleluya. Usijali, Roho Mtakatifu ameshuka leo kukata kamba zote zinakufunga. Roho Mtakatifu ako hapa kukata zile kamba zilikuwa zinakupeleka kufanya dhambi. Roho Mtakatifu ako hapa afungue watu wamefungwa na shetani. Roho Mtakatifu ako hapa anafanya kazi leo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ashuke. Roho wa Mungu ashuke ndani mwenu. Ile shida yoyote ulikuwa nayo leo, ukiamini Mungu, leo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama iko na nguvu za aina gani, leo ukiamini Mungu, haleluya, haleluya, ukiamini Mungu, hizo kamba zote zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kukatika, Mungu akamwambia angalia nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu akupindushe, akuonyeshe zile vitu zako uliacha nyuma. Baraka zetu tulizipita juu ya nini? Kuna vitu zingine tunatarajia kuenda kuchukua mbele, lakini baraka zetu ziko hapa, si mbali, ziko hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji wako uko hapa, kuhubiri kwako kuko hakujaenda mbali. Alafu akamwambia chukua hiyo mfupa ya ngamia, uwa wale watu wote. Bible inasema walikuwa watu 3,000. Kuongeza hao wenye walikuwa wamekuja kumuua wakakuwa ngapi? Walikuwa watu wengi sana, na mtu ni mmoja. Ukikuwa uko na Yesu ndani mwako, hakuna kitu itasimama mbele yako, hakuna shida yoyote itakuwa mbele yako. Hata watu wakuwe milioni, wewe ukuwe mtu mmoja, ukikuwa Yesu akikuwa ndani mwako, hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akamsaidia, akampea nguvu. Ambia Mungu, hata mimi nipindushe, niangalie ile kitu unaweza kunisaidia nayo, ndiyo nitoe hao maadui wako mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ingine ni kupiga magoti na kuambia Mungu, nimekuamini, kuja upigane na hawa watu wako mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usijipiganie mwenyewe, wewe huwezi. Mungu peke yake ndiye atakupea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno lituambia Msamaria mwema amekuja, ako na huruma, ako na huruma na mtu anakaa hivi mwenye amenyenyekea mbele za Mungu, akakubali kutubu, akakubali kusema Mungu, niko na dhambi fulani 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 fulani, niko na hii na hii na hii na hii, lakini Kumbe uko na huruma na mimi. Nimejua kumbe wewe unanipenda, hata kama watu wote wamenichukia, lakini wewe unanipenda na kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukawia sana juu masaa imeenda. Nataka tuombee watu wa Mungu. Kama wewe unajua hujabatizwa, Biblia inasema ya kwamba kama hujazaliwa mara ya pili huwezi ishi wapi? Yerusalemu. Kuzaliwa mara ya pili ni kukubali kukufa na Kristo na ufufuke na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza kuwa wewe, nimeshaona watu wengine, kwa mfano naweza toka kwa nchi yangu nikuje hapa, sikukuwa nimeokoka, nikakuja nikaokokea kwa hii kanisa, kwa mfano, nikaanza kushiriki kidogo kidogo, nakuwa mhubiri kidogo kidogo, naenda kuhubiri Injili, nakuwa mwimbaji, lakini na sijabatizwa. Lakini sio kwa shida yako, ni mahali umepatia uokovu. Kama we unajua hujabatizwa, inua mkono wako. Kama wewe hujabatizwa, kama unajijua hujabatizwa, hujaingia kwa maji mingi ubatizwe, inua mkono wako, ndio hata wewe uweze kuishi Yerusalemu. Mpigie Yesu makofi mingi sana. Na waomba msimame. Kama kuna mwingine msimame. Kama kuna mwingine anajua hajaingia kwa maji mingi abatizwe, tunamuomba ainue mkono. Tumejua leo Msamaria mwema hapo na kuna huruma na kila mtu. Usiseme mimi wanaweza kunicheka, hapana. Hata sisi tumebatizwa juzi. Juzi ndio tumebatizwa, ndio tumefunzwa tukajua kumbe tunafaa kubatizwa, ndio hata sisi tuweze kuenda wapi? Mbinguni. Biblia inaongea vizuri sana. Kama wewe hujabatizwa, hujakubali Yesu, hakuna kuenda mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu ako hapa. Msamaria mwema ako hapo na ako na huruma. Kama kuna mwingine anaweza inua mkono. Asante kama nyinyi wote mmebatizwa, Mungu awabariki. Na kuomba usimame. Asha uko wapi?